Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Harakati za polisi za pamba moto nchini Kenya baada ya kutokea shambulio katika hoteli ya kifahari mjini Nairobi. Al-Shabaab wadai kuhusika. Aliyekuwa rais wa Ivory Coast Laurent Gbagbo afutiwa mashtaka uhalifu dhidi ya ubinadamu na mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC. Wabunge wa hapo Uingereza wafanya mjadala wao wa mwisho kabla ya kura muhimu kupigwa kuhusu Brexit.
Na michezoni, kipa Kubali amefikia mwisho wa safari yake katika soka. Kipa wa Arsenal huyo Peter Cech atangaza kujiuzulu baada ya msimu huu kumalizika.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Shughuli kubwa ya usalama inaendelea nchini Kenya baada ya shambulio lililotokea kwenye hoteli ya kifahari katika wilaya ya Westlands mjini Nairobi. Watu kadhaa wamejeruhiwa na baadhi ya taarifa zinasema watu wasiopungua watatu wameuawa. Mkuu wa polisi amesema bado watu wenye silaha wanaweza wakawemo ndani ya eneo hilo ambapo kuna maofisi na makampuni ya kimataifa. Kundi la wanamgambo wa Kiislamu la Al-Shabaab limesema limehusika na shambulio hilo. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi amekuwa akifuatilia na kutuandalia taarifa hii.
Hii ni mojawapo ya barabara kuu inayoelekea katika eneo ambalo tukio la leo lilitendeka. Maafisa wa usalama tayari wako kule ndani wakijaribu kukabiliana na wale wapiganaji. Kisa chenyewe kilianza mwendo wa saa 9 alasiri ambapo kulikuwa na ripoti ya mlipuko mkubwa uliofuatwa na milio ya risasi. Sisi wenyewe tulipofika pale kwenye lango tulipata kulikuwa na magari yasiyopungua matatu ambayo yalikuwa yamewaka moto. Kisha baadaye maafisa wa usalama wa Kenya pamoja na kigeni walianza kuwasili na kufuatilia milio mingi sana ya risasi, ishara kwamba huenda walikuwa wakikabiliana na wale wapiganaji. Baadaye tukaanza kuona manusura wakiondolewa katika jumba hilo, na baadhi ya wale tuliweza kuwaona walikuwa na majeraha ya risasi, mengine yakiwa mabaya sana. Tuliweza kuwauliza baadhi ya manusura na wale ambao walisema kwamba walishuhudia, na walisema kwamba kulikuwa na watu wanne ambao walikuwa wamejihami vikali waliofika katika lango hilo na kuanza kulipua risasi mara moja. Kundi la wapiganaji la Al-Shabaab limedai kuhusika na tukio hili, naye Inspekta Jenerali wa polisi wa Kenya Joseph Boinnet amekiri kwamba wanachokabiliana nalo hapa wanashuku kuwa ni kitendo cha ugaidi.
And that we regret to inform that today at about 3 o'clock in the afternoon, a group of unknown armed assailants
Tunasikitika kueleza kuwa leo karibu saa 9 alasiri washambuliaji waliojihami walivamia jumba la Dusit kwa kile tunadhani kuwa ni shambulio la kigaidi.
attacked the Dusit complex in what we suspect
Vikosi vya usalama na dharura vilifika haraka kwenye tukio na mara moja tukaweka vizuizi kwenye eneo hilo na sasa tunashughulikia tatizo hilo.
to be a terror attack. Security and emergency services responded quickly to the incident, and we
Tukio la leo limefanyika miaka mitatu kamili tangu kundi la Al-Shabaab kulivamia kambi la wanajeshi la Kenya nchini Somalia na kuwaua wanajeshi wengi sana. Serikali ya Kenya haijatoa nambari kamili, lakini inaaminika kwamba miaka mitatu iliyopita siku ya leo takriban wanajeshi wasiopungua 100 wa Kenya waliouawa na kundi hili la Al-Shabaab.
Ni Ferdinand Omondi huyo akiwa jijini Nairobi. Na sasa tunaungana na mchambuzi wetu wa masuala ya usalama akiwa nchini Kenya, George Musamali. Karibu sana George. Unadhani kwa nini washambuliaji hawa wameenda kwenye hoteli ya Dusit? Kwa nini hasa eneo hilo?
Eneo hilo ni eneo ambalo lina watu wengi ambao ni wa jamii ya kimataifa na hali kadhalika ni eneo la kifahari, na kawaida wanamgambo kama vile Al-Shabaab hutafuta kushambulia maeneo kama haya ili waweze kupata ile tunaita publicity. Manake hivi sasa unapata vyombo vyote vya habari vya kimataifa vimeangazia eneo hilo, manake ni eneo ambalo limeleta watu kutoka mataifa mbalimbali, na shambulizi kama hilo bila shaka linatia wasiwasi na linatia shaka.
Kundi la Al-Shabaab kama ulivyosema tayari limekiri kwamba wao ndio wamehusika. Unadhani kwa nini bado wanaikaba koo Kenya?
Nafikiri sababu ni ile ile tu, manake mpaka hivi sasa walisema ya kwamba ni lazima taifa la Kenya liondoe wanajeshi wake kule nchini Somali, na mpaka hivi sasa jambo hilo halijatendeka, na kwa hivyo watazidi kuikaba kwa Kenya hadi wakati ambapo wao watasema kwamba watakuwa wametimiza haja yao ya kwamba wanajeshi wa Kenya waondoke Somali na waache kuiunga mkono serikali ambayo iliyoko hivi sasa, na wawape uhuru wale wanamgambo wa Al-Shabaab waendelee kutekeleza mashambulizi katika taifa hilo lao la Somalia.
Ingetarajiwa labda na baadhi ya watu baada ya shambulio la Westgate 2013 labda usalama ungedhibitiwa zaidi Kenya, lakini hili limetokea. Unadhani nini tatizo?
Ukweli ni kwamba tukiangazia hali iliyoko hivi sasa ni kwamba usalama kidogo umezidi kudhibitiwa katika taifa la Kenya. Manake ni muda mrefu ambao umepita hivi sasa tangu tushuhudie shambulizi kama hili, na kumbuka ya kwamba si Kenya peke yake ambalo inakabiliana na tatizo la kigaidi. Manake utapata mataifa mengine makubwa kama vile Marekani yameshambuliwa hivi karibuni, kule Uingereza kulikuwa kuna shambulizi, tukienda Ufaransa, Ujerumani. Kwa hivyo kawaida tuweze sema kwamba 100% taifa linaweza kujikinga dhidi ya ugaidi, lakini jambo la mno hapa ni kwamba mataifa yote lazima yaungane pamoja ili kutafuta suluhisho la kudumu la tatizo hili la kigaidi, waweze kukabiliana na vikundi vya kigaidi kwa pamoja, na nafikiri Kenya imejaribu kiwango chake.
Shukran sana. Shukran sana. Ni mchambuzi wetu wa masuala ya usalama nchini Kenya, George Musamali. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wanajeshi wanapiga doria katika barabara za miji ya Zimbabwe siku ya pili ya maandamano wakipinga bei ya mafuta kuongezwa sana na shida za kiuchumi. Chama kikuu cha upinzani MDC kinasema askari wa usalama wamewapiga risasi na kuwaua watu watatu katika maeneo mawili na wengine wengi wamejeruhiwa. Makao makuu ya chama hicho mjini Harare nayo yamechomwa moto. Mamia ya watu wa Honduras wameanza safari ya kuhama wakielekea mpaka wa Mexico na Marekani. Watu kama 500 wameondoka katika mji wa San Pedro Sula ambako msafara mkubwa zaidi uliondoka mwisho wa mwaka jana. Baadhi yao wamesema wanaelekea Marekani, wengine wamesisitiza kuwa nia yao kubwa ni kutafuta kazi na watabaki Mexico wakipata ajira huko. Rais wa Gabon Ali Bongo amerudi nyumbani baada ya kuwa nchi za nje kwa muda mrefu. Amemwapisha waziri mkuu mpya pamoja na baraza la mawaziri siku 8 baada ya askari wa usalama kuzima jaribio la mapinduzi. Gabon imekosa uongozi tangu mwezi wa Oktoba baada ya Rais Bongo kupata ugonjwa wa kiharusi wakati akizuru Saudi Arabia. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita dhidi ya Ubinadamu ICC imemfutia mashtaka yote rais wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo. Alituhumiwa kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu mwingine uliofanywa wakati wa ghasia kufuatia uchaguzi wa mwaka 2010. Kesi yake ilianza kusikilizwa mwaka 2016. Mshtakiwa mwenziwe, kiongozi wa vijana wa zamani Charles Blé Goudé, naye amefutiwa mashtaka. Mahakama ya ICC The Hague imesema upande wa mashtaka umeshindwa kutoa ushahidi wa kutosha wa madai hayo. Laurent Gbagbo amekuwa kizuizini kwa zaidi ya miaka 7. Sawadi Machibe anasimulia.
Shamra shamra na furaha kwa wafuasi kote nyumbani na ughaibuni. Kiongozi wa zamani wa Ivory Coast sasa yuko huru. Jaji ameiambia mahakama kuwa hakukuwa na kesi ya kujibu. Akasema upande wa mashtaka umeshindwa kutoa ushahidi wa kutosha kuthibitisha madai kadhaa ikiwemo hotuba za Laurent Gbagbo kuchochea uhalifu uliofanyika. Mahakama ikaamuru kwa Laurent Gbagbo na mshtakiwa mwenzake Charles Blé Goudé waachiliwe mara moja. Kwa wafuasi wa Gbagbo, huu ulikuwa ni uthibitisho kwa dunia nzima kuwa hakuwa na hatia yoyote, na wanamtaka Gbagbo awe rais tena punde tu atakaporejea nyumbani Ivory Coast.
Kwetu sisi sasa imethibitishwa duniani kote kuwa Rais Gbagbo hakuwa na hatia, tunamfahamu. Hivyo ndo tunajua akifika tu Cote d'Ivoire ataita watu kuwapatanisha, waungane, na atakuwa mhimili mkuu katika mchakato wa maridhiano kutibu majeraha nchini.
The future is all Ivorian to go back to the country. We want to go back.
Hatma sasa ni kwa wa Ivory Coast wote kurejea nyumbani. Tunataka kurudi. Wengi wetu tuliokimbilia uhamishoni tumekaa kama miaka 7, 8 nje ya nchi, na tunachotaka ni maridhiano nchini. Tunataka kurudi nyumbani.
Mwaka 2010 Laurent Gbagbo alikataa kukubali kwa Alassane Ouattara alishinda katika uchaguzi wenye utata. Nchi ikatumbukia katika mgogoro wa kisiasa. Mji mkuu ukachomwa moto, ghasia na umwagaji damu na mauaji ya kupangwa yakasababisha maelfu ya watu kuuawa.
Akiwa mkuu wa kwanza wa nchi kufikishwa katika mahakama hii ya uhalifu wa kivita na kufunguliwa mashtaka na kisha kesi kuanza kusikilizwa mwaka 2016, ni ushahidi kuwa mahakama ya ICC ina uwezo wa kuwaleta viongozi wenye nguvu mbele ya sheria kuwajibika kwa vitendo vyao. Hata hivyo, kwa upande wa mashtaka kutothibitisha kiushahidi dhidi ya kesi hii, kwa mara nyingine tena inaonekana imeshindwa kumaliza kazi yake, na bila shaka kutakuwa na maswali kwa mataifa yanayoifadhili mahakama hii kiuendeshaji na waathirika pia ambao wameweka imani yao katika mahakama hii na waendesha mashtaka kushindwa kupata na kuadhibu watu wanaohusika na mateso yao. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa naungana na wakili wa sheria za kimataifa Alutalala Mukhwana akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana wakili Alutalala. Mahakama ya ICC kwa mara nyingine tena inaonekana kama imeshindwa na kesi nzito kama hizi. Nini tatizo?
Asante dadangu, matatizo ni makubwa. Kwanza ni ukosefu wa heshima na mataifa ambayo ni wanachama wa muungano uliounda koti hii. Ukikumbuka ni kwamba hii koti haina uwezo wa kufanya lolote mpaka taifa husika limekubali au aliyekosa yumo katika lile taifa lilokubali kuwa chini ya amri ya koti hii. Lakini kubwa ni kwamba taratibu za kufanya upelelezi na ushahidi kidogo ndilo shida, kwa sababu mahakama hii haina polisi yake. Mahakama hii upelelezi lazima isaidiwe na nchi inayohusika. Kwa hivyo miundo msingi ya kazi ya mahakama hii ndilo tatizo kubwa.
Kwa hiyo sasa hivi mahakama hiyo ya ICC ni kama haina kazi tena, si ndio? Maanake uhalifu wa kivita unafanyika lakini hamna anayeshikiliwa, na sijui kama bado kuna watu wengine wamebaki kuhukumiwa kwa lolote.
La muhimu na la mno dadangu ni kwamba yafaa zile nchi ambazo zimekuja pamoja, almaarufu katika kimombo state parties, zisikizane kwamba inabidi miundo msingi ya mahakama ya kimataifa hii zirekebishwe upya. Kwa mfano, kesi za chukua muda mrefu sana, gharama yake kubwa mno na matokeo ni duni. Ni vipi kesi ziwe ni zenye kufanywa haraka, upelelezi uwe ni mwenye kufanywa haraka na kusikizwa kwa kesi kwenye kufanywa haraka. Hilo litawezekana tu kama mataifa husika yatakubali kuja pamoja na kusikizana kwamba lazima marekebisho yafanywe. Mwisho, ikumbuka kwamba mara nyingi wale ambao wanashtakiwa na mababe ambao wana uwezo mkubwa kule walikotoka, kwa hivyo wanakuwa ni wenye kuzuia kazi ya koti hii.
Shukran.
Kwa ufupi, lazima wahusika warekebishe haya.
Shukran. Shukran sana. Huyo ni wakili wa sheria za kimataifa Alutalala Mukhwana. Na matangazo yetu basi ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Al-Shabaab wadai kuhusika na kuvamia na kushambulia hoteli ya kifahari mjini Nairobi. Polisi wanasema watu wasiopungua 5 wamekufa. Inahofia idadi huenda ikaongezeka. Mahakama ya Jinai ya Kimataifa imefuta mashtaka ya uhaini wa kivita dhidi ya kiongozi wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo. Mahakimu wameamua aachiliwe huru mara moja. Bunge la Uingereza kwa mara nyingine watajadili na kupiga kura ya kuunga mkono au kukataa mswada wa Waziri Mkuu Bi Theresa May kuhusu vipi Uingereza ijiondoe katika muungano wa Ulaya, yani Brexit. Kabla ya kupiga kura muda mfupi ujao, kura ambayo inatarajiwa Bi Theresa May atashindwa. Mwanasheria wake mkuu amewasihi wabunge wathamini maafikiano na kuunga mkono mswada huo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Mengi yamekuwa yakisemwa kuhusu Brexit bila kuwepo na ufafanuzi. Asilimia 52 ya watu nchini Uingereza wamepiga kura ya kujiondoa katika muungano wa Ulaya EU dhidi ya watu asilimia 48 waliotaka Uingereza ibaki kwenye EU.
Lakini katika karatasi za kupiga kura hakujakuweko na maelezo yoyote kuhusu ni Brexit ya aina gani. Katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, EU na Uingereza zimefikia makubaliano, lakini ni lazima kwanza yapitishwe katika bunge la Uingereza. Halafu kuna suala la uhamiaji. Waziri mkuu anataka kupunguza idadi ya raia wa EU wanaotaka kuhamia Uingereza baada ya Brexit. Suala hili pia litaathiri hali za raia wa Uingereza wanaotaka kuhamia Ulaya. Hatimaye suala nyeti, kufanyike nini ili kuepukana na kurejeshwa tena kwa mpaka wa baina ya Ireland Kaskazini na Jamhuri ya Ireland baada ya Brexit? Hivi sasa hakuna vituo vya upekuzi katika eneo la mpaka huo kama vile ilivyo katika nchi nyingi za Muungano wa Ulaya. Inahofiwa kwamba kurejeshwa tena kwa mpaka na kanuni za forodha kutamaanisha kurejea tena kwa mgawanyiko na fujo lilizokumba Ireland Kaskazini hapo zamani. Kwa kweli hakuna anayetaka kurejea kwa mpaka, lakini itakuwaje? Kutakuwa na kipindi cha mpito wakati Uingereza ikijiondoa EU, lakini kuendelea kufuata nyingi za kanuni zake wakati suala la mpaka likiamuliwa. Kutokana na kutokuweko kwa ufafanuzi juu ya suala hili, ndiyo jambo linalotia wasiwasi watu wanaopinga makubaliano haya. Na wasiwasi zaidi ni kwamba kutatokea nini ikiwa bunge litakataa kabisa makubaliano haya. Wakati muda wa mwisho umewekwa kuwa ni Ijumaa tarehe 29 Machi mwaka huu ifikapo saa 5 usiku saa za hapa Uingereza. Hakuna muda wa kutosha. Suluma Kasim, BBC.
Nchini Yemen, vurugu zilizozuka mwishoni mwa wiki katika mji wa bandari muhimu wa Hodeida zimetiwa doa zaidi. Usitishwaji wa mapigano uliokubaliwa kati ya waasi na wa Kihuthi na vikosi vya serikali vinavyoungwa mkono na Saudi Arabia na washirika wa Magharibi imeruhusu misaada kuingia nchini. Umoja wa Mataifa unasema asilimia 80 ya raia wa Yemen wanahitaji msaada. Wanahabari wa BBC walitembelea kijiji kimoja Raima ambacho hakijapata msaada wowote kutoka nje kwa muda wa miaka 4 tangu vita vianze. Wazir Hamsin na taarifa hii.
Katika milima ya Yemen, vijiji kama Raima viko mbali na vita, lakini sio athari zake. Mashirika ya misaada hayawezi tena kufika katika vijiji hivi na misaada ya serikali imesitishwa. Kijana mwenye umri wa miaka 16 Samar ni mmoja kati ya watoto wengi waliolazimika kuacha masomo ili waweze kupata pesa kidogo za kujikimu kimaisha. Anabeba mchele na unga hadi kwenye kijiji kingine. Pesa ambazo Samar amepata leo zinatosha tu kununua mkate huu na chai. Sawa na thuluthi mbili za raia wa Yemen, hajui mlo wake mwingine utatoka wapi. Mamake anasema maisha hayakuwa hivi katika siku za nyuma.
كان نعبوه نفس وراحة، نعبوه يا سيدي لا نفس ولا راحة. نتوقف العمل لا مع
Zamani tulikuwa na furaha na tulikuwa sawa. Sasa tunaishi maisha ya kubahatisha. Kama Samara anaumwa, sisi sote tunalala njaa hadi pale atakapopata nafuu.
لا حياة حيانا.
Nasikitika kwa mazingira haya tunayoishi. Kifo ni bora kuliko hali hii.
Miezi 7 iliyopita Fatima alipata mtoto aitwaye Lamia na amekuwa akimpa chakula kwa tabu sana. Madaktari wametuambia anaugua utapiamlo. Familia 4,000 zilikuwa zikitegemea kituo hiki cha afya cha Dawood Muhammad kwa huduma.
عندي بالنسبة للتغذية حق الأطفال المام.
Tulikuwa tunawahudumia watoto wenye utapiamlo, tulikuwa tunawasambazia msaada, lakini pia usaidizi tumelazimika kufunga.
Watu wanalazimika kufanya safari ndefu na za hatari katika milima hii kwa mwendo wa miguu. Abdullah amekuwa akitembea kwa saa 3 akiwa amembeba mjukuu wake kwenye kikapu. Kituo hiki kilianzishwa kutoa chanjo na misaada. Sasa kinalazimika kushughulikia magonjwa yanayohatarisha maisha. Idadi ya wagonjwa nayo ni kubwa mno. Na sio tu kituo hiki cha afya kilicho na matatizo. Katika shule hii ambayo ni moja kati ya chache zilizobaki katika eneo hili, walimu hawajalipwa mshahara kwa zaidi ya miaka 2, lakini bado wanakuja wakitarajia kuwa angalau watoto watakuwa na mustakabali bora. Wazir Hamsin, BBC.
Hii ni Dira Dunia na mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante Zuhra. Tuanze. Kipa wa Arsenal Peter Cech ametangaza kutundika buti au tuseme glavu zake baada ya kumalizika msimu huu. Mchezaji huyo wa miaka 36 alijiunga na Arsenal Juni mwaka 2015 kutoka kwa mahasimu wao wa London Chelsea alikocheza miaka 11. Katika mtandao wake wa Twitter alitangaza kuwa baada ya kucheza katika ligi kuu ya England miaka 15 na kuweza kushinda kila kikombe, anahisi kwamba amefanikiwa kila alichonuia kupata. Sasa anasema anaomba tu kupata angalau kikombe kimoja cha mwisho cha kuiaga Arsenal. Huu unatazamiwa kuwa mwaka muhimu sana kwa Thomas Partey wa Ghana. Ananuia kusaidia timu yake ya Black Stars kutwaa ubingwa wa kombe la Afrika kwa mara ya kwanza tangu mwaka wa 82 na pia kujikuza zaidi katika ligi anayochezea ya La Liga. BBC imezuru alikokulia Partey na kusikia wenzake waliomtambua kabla ya mafanikio.
Thomas Partey ilianzia hapa Ashaiman, jimbo la Accra. Wenzake wa zamani katika timu ya Revelation FC wanamkumbuka kama kijana aliyekuwa na tija, mwenye nidhamu na ambaye siku zote alikuwa na ndoto ya kucheza soka ya kulipwa.
He hates jokes when it's time for business.
Hakupenda utani katika kazi yake na alikuwa anagombeza yeyote aliyeleta mchezo kazini.
Hata hivyo, safari yake ya mafanikio haijawa bila changamoto.
I started in a small village where my father was like the team manager, like and then from then we played against another team, Revelation called City.
Nilianza katika kijiji kidogo, babangu ndiye alikuwa meneja wa kikosi. Siku moja tulicheza na timu iliyoitwa Revelation FC katika mji uitwao Ashaiman. Nilienda kujipima nguvu kwenye timu nyingine na sikuwa na kandarasi yoyote.
It is called Revelation FC, but in Ashaiman, city called Ashaiman.
Nilikutana na mtu mmoja hotelini na kusema nilikuwa na uwezo mkubwa.
And I was I went to test myself in the Premier League in a team called Tema Young, where I played one season.
Alikuwa ni wakala aliyekuwa akifanya kazi na wachezaji nchini Uhispania. Alizungumza na babangu na kunishauri nisiendelee kucheza soka Afrika.
We qualified from third division to the Premier.
Baada ya majuma mawili walinitumia ujumbe kwamba ningesafiri kwenda Uhispania.
It was like working for someone and you get paid without any contract.
Baba yangu hakujua nilikuwa nasafiri. Alijitolea na kunifanyia mazuri ambayo hajawahi kuniambia.
From there, a man came to lodge in the hotel, and he said he listened to our name, like most of we have a lot of talent there that we should go for.
Alininunulia viatu vya kuchezea kandanda, aliuza vitu ili apate uwezo wa kuninunulia viatu vipya. Nilikuwa nikiishi Ashaiman na timu yangu kutoka nikiwa na umri wa miaka 12.
And from there, he told me an agent that worked with African players told him in Spain.
Sikuwaambia niliposafiri. Ilikuwa siri yangu, wakala wangu na watu ninaoamini.
Oktoba 2011, Partey alicheza mechi ya majaribio katika timu ya Atletico Madrid ya vijana wasiozidi umri wa miaka 18 na kufikia muda wa mapumziko alikuwa amedhihirisha uwezo wake. Alisajiliwa akapelekwa kwa mkopo kuchezea timu za Mallorca na Almeria ili kupata uzoefu. Alipata nafasi ya kuchezea kikosi cha kwanza cha Atletico Novemba 2015 na miezi 6 baadaye alicheza dhidi ya Real Madrid kwenye fainali ya ligi ya klabu bingwa Ulaya.
Naam, ni hayo katika taarifa hiyo ambayo ilisomwa na Peter Musembi. Sasa basi kwako Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Na hatimaye takriban watu 100 wamejikusanya katika madhabahu huko Tokyo kutakasa roho zao na kujitakia afya njema kwa mwaka huu. Angalia mambo hayo. Japo hawajavaa kukabiliana na baridi kali, wameungana kwa pamoja kwa tukio hilo la kila mwaka, ikiwa ni mwaka wa 64 sasa. Tukio hilo liitwalo Shinto hufanywa Jumapili ya pili ya Januari na wanaoshiriki hutakiana kheri ya mwaka mpya.
Naam, na sisi tunawatakia kila la heri hadi kesho. Kwa heri.